Washtakiwa hao waliachiwa huru na hakimu mkazi Emilius Mchauru baada ya wakili wa serikali mkuu Prudence Rweyongeza kuwasilisha hati toka kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP akiomba mahakama kuachia huru chini ya kifungu 91 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka kumwachia huru mshtakiwa anapoona hana sababu za kuendeleza mashtaka dhidi yake bila kutoa sababu zinazosababisha kufanya hivyo. Baada ya kuwasilishwa kwa hati hiyo toka kwa DPP, hakimu Emilius Mchauru alikubaliana na kuwafutia mashtaka washtakiwa hao waliokuwa wakikabiliwa na kesi namba 37 ya mwaka 2013 iliyokuwa na mashtaka manne ya kula njama ya kutenda na kutaka kumdhuru Dennis Msaki kwa sumu, kushiriki kupanga njama ya utekaji nyara, kushiriki katika mkutano wa kupanga kitendo cha ugaidi na utekaji nyara na kuhamasisha. Hata hivyo, baada ya mshtakiwa huyo kuachiwa huru, askari waliokuwa wamevalia sare na nguo za kiraia walimkamata tena, lakini Lwakatare licha ya kutaka kugoma kwa lengo la kushinikiza wakili wake awepo, baada ya muda mfupi alikubali na kufungwa pingu na kuhifadhiwa ndani ya gari la polisi akiwa chini ya ulinzi mkali na kupandishwa tena katika kizimba mbele ya hakimu mkazi mwingine Mheshimiwa Alois Katemana na kusomewa kesi namba 96 yenye mashtaka manne yanayofanana na yale ya awali ya ugaidi. Akisoma hati ya mashtaka katika shtaka la kwanza, wakili Rweyongeza amesema mshtakiwa huyo walifanya kosa la kula njama ya kumdhuru Dennis Msaki kwa sumu kinyume na kifungu cha 384 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, ambapo amesema kuwa Desemba 28 mwaka jana katika eneo la King'ong'o wilaya ya Kinondoni, washtakiwa hao kwa pamoja walikula njama ya kumdhuru kwa sumu Dennis Msaki ambaye ni mhariri mtendaji wa gazeti la Mwananchi kinyume na kifungu cha 222 cha sheria ya kanuni za adhabu. Aidha, katika shtaka la pili amesema washtakiwa hao kwa pamoja walikula njama ya kufanya kosa la kijinai kinyume na kifungu cha 24 kifungu kidogo cha pili cha sheria dhidi ya ugaidi sura ya 21 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Alidai kuwa washtakiwa hao Desemba 28 mwaka 2012 walishirikiana kupanga njama za utekaji nyara dhidi ya Dennis Msaki kinyume na kifungu cha sheria cha 21 cha sheria iliyopinga ugaidi, ambapo katika shtaka la tatu washtakiwa hao wanadaiwa kufanya mkutano wa vitendo vya kigaidi kinyume na kifungu cha 5 kifungu kidogo cha A cha sheria ya 21 inayopinga ugaidi iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, na kusisitiza siku ya tukio washtakiwa hao walipanga kushiriki katika mkutano wa kupanga kitendo cha ugaidi cha utekaji nyara dhidi ya Dennis Msaki. Kwa mujibu wa shtaka la nne, Bwana Lwakatare anadaiwa kuhamasisha vitendo vya ugaidi akiwa mwenye nyumba akijua anaruhusu mkutano kati yake na Ludovick ufanyike katika chumba chake kwa lengo la kuhamasisha vitendo vya ugaidi dhidi ya Dennis Msaki. Mshtakiwa Wilfred Lwakatare anatetewa na jopo la mawakili watano akiwemo Peter Kibatala, Mabere Marando, Profesa Abdalla Safari, Nyaronyo Kichere na Tundu Lissu. Aidha, mahakama imeiahirisha kesi hiyo hadi Aprili 3 mwaka huu. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.